Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena katika kusimama katika mafundisho haya ya mwendelezo wa tafasiri za ndoto na maana zake. Nimekuja na hizi ndoto ambazo tunasema kwamba kama utakuwa umeota ndoto tunasema kwamba ukiota ndoto begi lako au pochi yako imetupwa ndani ya bahari katika usingizi wako, ukaona begi au pochi imetupwa katika bahari au katika mto. Sasa ishara ya namna hiyo, kuota ndoto ukiona begi lako au mkoba wako unaohifadhia simu, unaohifadhia fedha, ukakuta umetupwa ndani ya bahari, hiyo ni nini? Maana yake ni kwamba uchumi wako na ustawi wako viko chini ya mashambulizi ya maadui. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake shambulizi la kichawi linakuwa linakufuatilia ulimwengu wa roho ili kukuangusha au ili kukupotezea hatima ya mafanikio yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukaona picha yako imezungushiwa au imezungukwa na taa, manake ni nini hiyo? Unaona picha yako uliopiga, lakini unaona imezungushiwa taa. Manake ni kwamba tunasema kwamba utukufu wako unakaribia kutokea. Unapokuwa unaota ndoto ukaona taa nyingi zinawaka, alafu ukaona picha yako inaangaza kwenye zile taa au taa zinaimulika ile picha yako. Sasa hiyo ni ishara kwamba utukufu wako au mafanikio yako yapo karibu kuja. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni ishara nzuri, lakini pia ni ishara ya baraka. Na ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota unapanda mlima au kilima bila kutumia nguvu katika usingizi wako, bila kutumia nguvu ya aina yote, unakuta unapanda mlima, unaenda vizuri, unaenda safi. Sasa katika ndoto yako ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto unapanda mlima bila kutumia nguvu, manake ni kwamba mpenyo wako unakaribia kukufikia. Unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, manake mpenyo wa mafanikio unakuwa upo karibu na wewe, kwa sababu unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo ni ishara nzuri, ni ishara ya baraka, lakini pia ni ishara ya ushindi. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo inakuwa imebeba mema na baraka. Na ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona maji yanatiririka kutoka katikati, ukiota ndoto tunasema ukiota ndoto maji yanatiririka kutoka katika mwamba, hiyo ni ishara kwamba mpenyo mkubwa unakuja kutoka katika changamoto ulizonazo. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni mpenyo wa mafanikio unakuja katika changamoto ambazo unazo. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, hakikisha unamshukuru Bwana kwa wema wake juu ya maisha yako. Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya maelekezo ya kinabii. Lakini pia una ndoto zako unahitaji kutatuliwa, kupewa maelekezo, na namba zetu ziko hapo. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho kama nilivyosema, ila usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.